Ni uwanja mpana sana, uwanja ambao kila mtu anaishi kwa falsafa zake. Inafananishwa na uwanja wa mpira ambapo unabeba wachezaji takribani 11, lakini kila mmoja atacheza katika nafasi yake. Lengo ni kuweza kupata ushindi, na huku akimtazama mtu mmoja tu aliyobaki kama mshauri na mwelekezi wa timu nzima, ambaye huyu ndiye kocha. Ndivyo ilivyo kwa dunia ambapo kila mmoja ataishi kutokana na nafasi yake, ataishi kutokana na hali yake aliyokuwa nayo, lakini lengo ni kuweza kukamilisha malengo yake ambayo ameyapanga, huku tukimtazama mtu mmoja tu. Huyu ni Mwenyezi Mungu, mtawala, mfinyanzi na mkuu wa kila kitu katika ulimwengu huu. Sasa tunapokwenda katika falsafa mbalimbali zinazoongoza dunia, hatuwezi kubishana na hili. Kila mmoja kipo anachokiamini katika safari yake ya matumaini, katika safari yake ya mafanikio. Hivi ndivyo ilivyo kwa wale wanayeamini watu wenye alama za M katika viganja vya mikono yao. Alama za M katika viganja vya mikono yao. Leo nitakwenda kukueleza sababu za alama M katika viganja vya mikono na vile watu wanavyozihusisha na utajiri na bahati. Kabla ya yote ni kuombe ubonyeze button nyekundu hapo chini ama nyeusi ya kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja hapo juu. Ni kuombe uweze kufanya hivyo, huo ni msaada pekee katika maendeleo ya chaneli yetu, ili uweze kupokea vitu vizuri na vikubwa zaidi katika elimu ya dunia hii. Tunaendelea. Watu wengi wamehusisha alama M katika viganja vya mikono yao kama moja kati ya sehemu itakayowapa bahati zaidi. Wamekwenda mbali wakihusianisha na watu mbalimbali waliofanikiwa katika dunia hii, wakiwachukua watu kama vile wakina Bill Gates, wakina Jack Ma na wengine wengi ambao wameonekana kuwa na alama M katika viganja vyao, na hivyo wamekwenda moja kwa moja kusema alama M ina uhusiano mkubwa na utajiri. Lakini kabla ya kuweza kulitambua hili, basi nikurudishe nyuma. Zipo falsafa kadha wa kadha ambazo unatakiwa kuweza kuzifanya, haijalishi upo na alama M au hauna alama M. Lakini kwako wewe ambao umejaliwa kuwa na alama hii, basi vitu hivi ni msingi zaidi kwako kwa ajili ya kuweza kuvifanya. Kwanza, muamini Mwenyezi Mungu. Yawezekana unayo alama M, lakini kama haukuwa na imani ya kutosha juu ya Mwenyezi Mungu, basi haitokusaidia kitu. Utakapomwamini Mwenyezi Mungu, basi atakwenda moja kwa moja kuweza kuthibitisha kile ambacho umekidhani na kile ambacho unakihisi kutoka katika alama ya mikono yako, alama M. Kwa tafiti zinadai kwamba watu wenye alama M katika viganja vya mikono yao ni watu wenye nyota angavu, na ndio maana wana uwezo mkubwa wa kupendwa, wanao uwezo mkubwa wa kuthaminiwa sambamba na kusubutu, na hivyo haswa ndivyo vinavyowapa mafanikio. Kutokana na uwezo huo unaopatikana kutoka katika nyota zao angavu, uwezo wa kuthubutu, uwezo ambao watu wengine hawana na hawawezi kabisa kuufanya. Watu wanaweza kuwa na mtaji, watu wanaweza kuwa na kitu ambacho kinaweza kumsogeza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini akakosa kabisa imani ya kuweza kuthubutu ili kukigeuza kile kitu kiweze kuzaa vitu vingine zaidi. Hili ndilo linalowatofautisha baina ya watu wenye alama M na watu wengine, watu ambao wataalamu wanasema wana nyota angavu. Lakini mara baada ya kuweza kumwamini Mungu, basi kinachofuata ni uwezo wa kwako mwenyewe wa mapambano. Ari ya mapambano utakayokuwa nayo ndiyo inayoweza kumotivate hicho ulichokuwa nacho ndani yako, na hapo ndipo ambapo tunakuja kuiona moja kwa moja alama M ikifunction katika maisha yako. Kama hautakuwa na uwezo mkubwa wa mapambano, kama hautakuwa na ari, hautakuwa na mood itakayoamsha ari ya mapambano ndani yako, hata ukiwa na alama M katika viganja vyako haitokusaidia chochote. Hayo ni moja kati ya mambo ya msingi tunayokwenda kuyatazamia. Lakini mara baada ya hivyo Tumekuja kuona watu mbalimbali wanajiita wasafisha nyota wakijaribu kuwaelekeza watu mbalimbali wenye alama M katika viganja vyao kama ni watu wenye nyota kali zaidi za mafanikio. Hivyo huenda kama hujapata umechafuliwa, na wao wana uwezo wa kuzisafisha. Kwa hilo niombe nikutie wasiwasi, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Hakuna mwenye uwezo wa kuisafisha nyota ya mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Usijaribu kwenda kwa watu kwa ajili ya kuweza kuisafisha nyota, basi watakudanganya tu kwa sababu ya tamaa za fedha. Jambo la msingi kama nilivyokuambia mwanzo, yawezekana uko na alama M, ila muamini Mungu, amsha ari ya mapambano kati yako, nenda kapambane. Yes, huenda ikawa alama M ni moja kati ya ishu itakayokuletea bahati katika maisha yako. Hatukatai, hatupingi, bahati zipo, kila mmoja yupo na bahati yake. Yawezekana pengine imejificha katika alama hiyo M inayoonekana kushadadiwa na watu wengi, ama sivyo. Jambo jingine la msingi kulitambua ni juu ya wewe kujiamini na kulinda uaminifu wako. Haijalishi una alama M au hauna, lakini kama haujajua thamani ya kwako kujiamini na kulinda uaminifu wako, hiyo haiwezi kukusaidia kitu. Kuna watu kadha wa kadha mtaani wamekuwa wakilalamika, bwana, mbona mimi nina alama M lakini sioni nembo yoyote ya mafanikio, sioni alama yoyote ya maendeleo kati yangu. Hapana, alama ya mafanikio ipo, ni wewe tu kulinda uaminifu wako na kujiamini. Jambo la msingi wasilolifahamu ni kwamba katika maisha tuna vipindi mbalimbali. Tunavyo vile vipindi vya kufanikiwa na pia tunavyo vile vipindi vya kushindwa. Japokuwa kwa watu wenye alama M katika viganja vyao, wao katika nyakati za kushindwa ni gumu sana kwao. Kwao wamejaliwa bahati ya nyakati za kufanikiwa, lakini tu kama wataitumia na watakwenda vizuri. Mmoja kati ya wanafalsafa kubwa zaidi duniani walishawahi kusema, hatuanguki duniani ila tunajifunza, na pale tunapojifunza ndio tunatumia yale mafunzo tuliyoyapata kama jibu la magumu tunayoyapitia katika safari yetu ya mafanikio. Hii inamaanisha kwamba pale unapotokea kudondoka, basi tumia ile nafasi iliyokufanya wewe udondoke, ujifunze kuanzia pale, na kuanzia pale ndipo uanze kuchonga njia mpya ya mafanikio ya kukufikisha kule ulikotamani kufika mwanzo. Yes, yawezekana unacho kiganja M mkononi mwako na umejaribu kuweza kufanya mambo mengi, lakini yamekudondosha. Kama tu hutakuwa na nguvu kubwa ya mapambano, hutajiamini na hutathamini uaminifu wako kwa watu wengine, haitokusaidia kitu. Kweli wako watu wengi zaidi wanayetamani kuzaliwa na alama hii M, lakini itakusaidia nini kama utazaliwa nayo na bado utakosa nguvu ya uthubutu, na bado utakosa nguvu ya kujiamini, na bado utakosa nguvu ya kuwaamini watu wengine? Sawa, kwako wewe ambao umekwisha kuzaliwa nayo, jaribu kufanya hayo ambayo tumekwisha kuyasema. Hope utafika katika sehemu iliyokuwa nzuri zaidi. Tunaamini hivyo na hatutaacha kuamini mpaka pale tunayoamini yaweze kutokea. Basi leo ni mwanzo tu wa makala yetu kwa watu wote wenye viganja M katika mikono yao. Ni kuombe uendelee kuwa pamoja nasi, ila usisahau kusubscribe, like, share na kutana notification. Nitakuletea makala kamili kuhusiana na hili. Twende pamoja.